Dr. Daniel Mgori ni afisa utafiti mkuu kutoka Tume ya Taifa ya science na technology. Ninatokea idara ya uendelezaji na uhawilishaji wa technology. Tuna zoezi la MAKISATU, haya ni mashindano ya kitaifa ya science, technology na ubunifu. Katika mashindano haya mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa upande wa tume, na sisi kama Tume ya Taifa ya science na technology tunaratibu makundi ya wabunifu kutoka vyuo vikuu pamoja na taasisi za utafiti na maendeleo. Maombi yaliyokuwa yamewasilishwa ni 137 kutoka makundi yote mawili. Tulifanya mchujo wa ndani, tuna hatua tatu. Tunafanya mchujo wa ndani kuangalia eligibility criteria, ni wabunifu wangapi wamekidhi vigezo vya kusogea kwenye hatua inayofuata. Baada ya kufanya zoezi hilo, tukabaki na bunifu 85. Bunifu hizo 85 zilipelekwa kwa wataalam kutoka nje ya COSTECH kwa ajili ya kufanya technical evaluation. Sasa katika hatua hiyo ya technical evaluation tulibakiwa na bunifu 30 ambazo leo zinaanza zoezi la kufanya pitching. Pitching hapa ni kunadi bunifu. Kila mbunifu anapewa nafasi ya kuja kunadi ubunifu wake mbele ya majaji ambao nao pia wametoka nje na tumechukua kwenye taasisi tofauti tofauti. Lengo hasa la kupitia hizi hatua zote ni ili kuhakikisha kwamba tunaposema huu ubunifu umeshinda, basi huo umeshinda kwa kuzingatia vigezo, kusiwe na ile biasness. Kwa hiyo tunategemea baada ya zoezi hili ambalo litakwenda kwa muda wa siku 3, tutapata bunifu ambazo zitatoka kwenye vyuo vikuu, zitakuwepo bunifu 20, zitakuwepo bunifu 10, na taasisi za utafiti na maendeleo pia kutakuwa na bunifu 10 ambazo zitakwenda kwenye mashindano Dodoma. Zoezi la Dodoma litaanza tarehe 20 mpaka 26 ya mwezi wa 3. Zoezi hili litakapokamilika tutapata majina ya 20 kutoka makundi hayo mawili, na tunaamini bunifu hizo zitakuwa ni bunifu ambazo zitakuwa na tija kwa maendeleo ya nchi.